Kama hujaweka mbolea, inatumia mbolea yake ya asili ile ile ya kawaida. Lakini kama utaweka mbolea utakuwa umeboresha yani kitu fulani kwenye lile zao au kwenye yale matunda yanayozaliwa. Yataweza kuwa yana uzito fulani na au yakazaliwa yakawa mengi ukiwekea mbolea. Naitwa Amina Salim Juma, ni mzaliwa wa Kikore, kijiji cha Kikore, kata ya Kikore, wilaya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Mimi Amina ninajishughulisha na zao la mpunga. Ninalima mpunga, nimeanza kumwaga mbegu mwezi wa 10. Mwezi wa 10 kwenye tarehe 10 nikamwaga mbegu zangu kwenye kitalu. Nimeziotesha mbegu zile mwezi wa kuanzia mwezi wa 10 ule, baada ya siku 7 mbegu zinaota. Zinakuwa tayari zimeshachomoza. Na ninapoziotesha mbegu ninatumia maji ya umwagiliaji. Msimu huo mvua inakuwa hakuna, natumia mfereji na mwagilia mbegu zangu. Baada ya siku 7 zikishatoka, nasubiria. Baada ya wiki 2 majani yanakuwa yanatoka kwenye mbegu, basi nazipalilia mbegu, nazisafishia kutokana na majani yale ya mwanzo. Baada ya mwezi mbegu zangu zinakuwa tayari zimeshakuwa refu, zinaendea katika muda wa kupandikiza. Kwa hiyo nilizimwaga mbegu mwezi wa 10 tarehe 10 mpaka mwezi wa 11 tarehe 15 rasmi nikaanza kuzipandikiza mbegu zangu. Mbegu niliyopanda, nimepanda mpunga wa risasi, unaitwa mpunga risasi, ni mpunga mchele ni mweupe na mpunga wake ni mweupe. Na pia nimemwaga mbegu ya mpunga mwekundu ambao unaitwa mpunga wa Faya Mwanza, mpunga mwekundu. Kwa hiyo nina uhakika ninaupandikiza huo mpunga wa risasi na ninaupandikiza mpunga wa Faya Mwanza kuanzia mwezi huu wa 12. Nimeanza kupandikiza, yani nimeanza kupandikiza mwezi wa 12 kwenye tarehe 20. Mpaka sasa hivi hapa nitapandikiza mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili tutaanza kunipalizi, kupalilia mpunga. Utakuwa tayari umeshashika, tunaupalilia mwezi wa pili. Wa tatu kama kuna mbolea bado wakati haujaanza kuzaa, yani ulipokuwa tu umepacha sasa umetenga vizuri, kama kuna mbolea nitauwekea mwezi wa tatu. Mwezi wa 4, wa 5 rasmi mpunga unaanza kuchanua. Unaanza kuchanua mwezi wa 5 ule, na wa 6 unaendelea kuchanua na kuiva kwake, kwa sababu mpunga huwa unachanua na mwingine unaiva, unachanua na kuiva. Rasmi kuanzia mwezi wa 5, wa 6 mpunga unachanua na kuiva. Mwezi wa 7 Mungu akipenda tukiwa uhai, rasmi tunaanza kuvuna. Maandalizi ya shamba kwa hapa, nilitumia jembe la kulima kiangazi, nilipanda mahindi na maharage. Kwa vile nilipanda mbegu katikati ya shamba langu, nikawa nimeshindwa kulima na ng'ombe. Kwa hiyo nikatumia tu urahisi wa kwamba ninachimbua mwenyewe na kuvuruga na kupandikiza mpunga wangu. Kwa hiyo sikutumia gharama yoyote kubwa kwenye kuandaa shamba, kwa sababu nilishalilima kiangazi. Matumizi ya mbolea ni mbolea ya samadi ambaye niliweka kabla sijaanza kulima msimu wa mpunga, nilikuwa na mwaga mikokoteni ya mbolea ya samadi. Mbolea za viwandani kama nitaipata yorea kwa muda huo, basi nitatumia mbolea. Mimi ninatarajia nivune mavuno gunia kama 15 hivi, ndo mpango wangu, lakini kutokana na lima kama sijawekea mbolea ndo zitakazotoka kama ni gunia 10, ila kama nitaweka mbolea nadhani inaweza nikapata mpaka 15. Kama hujaweka mbolea inatumia mbolea yake ya asili ile ile ya kawaida, lakini kama utaweka mbolea utakuwa umeboresha yani kitu fulani kwenye lile zao au kwenye yale matunda yanayozaliwa, yataweza kuwa yana uzito fulani na au yakazaliwa yakawa mengi ukiwekea mbolea. Eka moja sasa kama kuni robo tatu nina maximum ya kupata labda gunia 15, basi kwenye eka inaweza ikapatikana 20 au 25 kwa kiwango cha chini.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Pamoja na kwamba wataalamu ndo wanafahamu zaidi kwa eka inatoa kiasi gani, ila kwa mimi naweza nikapata hata 25 kwa eka.
Yes. Na changamoto ya wadudu au magonjwa?
Magonjwa yapo, wadudu wako wale mang'onyo wa chini ambao kwamba huwa saa nyingine wanakula mpunga, mpunga unakuwa wa njano, na ukishakuwa wa njano hauzai yule mpunga, unakuwa ni mapepe.
Okay.
Na kuna wadudu ambayo kwamba wengine wakati mpunga unachanua wanakula yale maua yale ya zile punje za mpunga.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja ule mpunga unakuwa hauzai watoto.
Nini serikali ifanye au nini unashauri serikali juu ya wakulima nyewe wa zao la mpunga?
Naishauri serikali kujua sisi wakulima wa mpunga watutembelee, yani wawe wanatutembelea kutujua changamoto zetu kama hizi. Mkulima nakuwa mimi ni mkulima maskini, sina uwezo wa kununua mbolea, sina uwezo wa kununua dawa. Endapo inatokea changamoto ya wadudu wanatokea, basi mimi nashindwa kujisaidia kwa sababu sina uwezo wa dawa, na acha tu hivyo hivyo, basi nasubiri Mungu atakachonipa. Lakini kama serikali itakuwa inatutembelea na kutujua wakulima tuko wangapi na tunahitaji nini, kama hivyo mbolea, pembejeo, madawa, basi ikitusaidia tutapata moyo na tutakuwa tunalima kilimo chenye tija, ambacho kilimo kitakachotukomboa.
Gunia moja la mpunga unauza bei gani?
Gunia moja la mpunga shamba linapotoka tu ni shilingi 50,000 40,000 linapotoka shamba.
Okay. Sasa nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi nzuri.